Turudi kwa tukimaliza siasa za Nairobi. Niliona Millicent Omanga ako kwa timu ya Linda Mwananchi. Lakini ameenda akaendorse Gakuya.
Wale ni timu tumbo ndio nasema. Mtu kama Millicent ni timu tumbo. Millicent Omanga wale ni timu tumbo. Mtu hana msimamo, hata kile sawa sawa ni msichana na msimamo by far. Eh? Na bado tunamngoja. Umejua nadhani siasa inakuja ni rahisi. Ile siku tutapatana yeye vizuri kwa podium. Sisi tutamwambia ngato.
By the way, kwa nini ako timu nini alafu ana endorse mtu mwingine?
Atembee na wale wengine, awache mambo ya kukuja kwa hii timu nyingine. Kwanza yeye ni mama mzee. Hey. Sasa tunataka wasichana wadogo wadogo ndio wakuje hapa. Mzee mmoja ndiye tuko naye hapa kwa hii timu Linda Wananchi. Oburu nani? Ni Orengo. Only. Na Orengo ni msomi. Yeye anatusaidia mambo ya law. Peke yake. Hizo ndio tuko na yeye. Na anajua vile tunaweza kumanuva. Wale wengine waende. Hatutaki mambo mingi. Na Ruben Ndolo ndiye tuko naye because hao ni founder. Wako pale na wako na duty. Lakini Omanga hakuna, huyu is Omanga. Huyu is Omanga. Ati Millicent. Lazima bwana, hao ni watu wamesaa kula ya kutosha bwana. Omanga, Omanga nini? Nairobi ni Babu Owino. Hiyo ndio tunajua hivyo. Hakuna candidate nimeshaona za compare. Wewe mwenyewe ukipata Babu Owino na James Gakuya kwa debe, ndugu yangu. Hadi James Gakuya na Babu Owino kwa debe. Ndugu yangu. James, ule James Gakuya moja.
Bazu.
Anaitwa nani?
Bazu.
Umejua unaweza kuwa bazu kwa kufail pia wako.
Bazenga.
Bazenga inamaanisha nini?
Bazu.
Bazu. Ndugu yangu.
Ako na pesa na connect.
Yeye ni bazenga kwa MPs hawajawahi ongea kwa parliament. Yeye ni bazenga kwa MPs hawajawahi ongea kwa parliament.
Acha bwana.
Sasa sikudanganyi. Watu walikuwa wanabomolewa hapa Gikomba. Babu ndiye alisimama na watu. Ulisikia alisimama na Wajaluo? Ulisikia alisimama na Wakikuyu? Ulisikia akasema na Wakamba? Alisimama na kila mtu. Bazenga alikuwa wapi? Baada alikuwa land grabber huko, ana grab land. 2013. Bazenga hii ni miaka yake ya ngapi kwa parliament? Bazenga hii ni miaka yako ya ngapi kwa parliament? Jibu hapo. Wacha kutuangalia tuna tumbo ndio umeweka mbele. Hii ni miaka yako ya ngapi kwa parliament? Sasa nasikia anakula 15 years. Aliingia kwa parliament mwaka ngapi? Mwaka gani? Uhuru amekula miaka ngapi? Uhuru, mara ya Uhuru ya kwanza kuingia kwa president ilikuwa 2013. Are you getting me? Sasa hii Ruto anakula yake moja anaenda. It means Gakuya alikula 2013, 2017, 2017, 2022, 2022, 27. Hajawahi ongea kwa parliament. Kwani alilaniwa bwana? Wacha kutupima bwana.
Umejuaje hajawahi ongea?
Hajawahi ongea, ende uangalie clip yake. Mtu 15 years hajawahi ongea, kwani yeye ni bubu? Au hata nani ajui nini yake? Au ndiye MPs lazima waende nyumbani? Kwani ni disability? Kwani ni disability? Unaweza kuwa na mtu bwana hata finance bill kama ni mbaya, yeye kazi yake my majority to take their way. Hey, ajui hata watu wamesema nini. Alafu si mtu kama mtu pale governor. James hajawahi ongea. Si kwa aliongea wapi? Finance bill hajui kitu gani ilikuwa hapo ndani. Eh? Sasa ndio unataka sasa tumpe. Ah, ndugu yangu, kila mtu anapewa reward yake. Babu acha pewe reward.
Okay.
Sasa hii James Gakuya bwana, ndugu yangu, siku moja wewe ukirudi kwa nyumba, endi ulize ndugu yako ama brother yako ama bibi yako. Endi ulize, chukua picha ya James Gakuya hivi na picha ya Babu Owino, tembea naye kwa plot yenu. Unaona? Endi uchukue picha ya James Gakuya na picha ya Babu Owino, tembea naye kwa nini? Kwa plot yenu. Uliza watu huyu ni nani?
Anaitwa Kennedy Songa Songa.
Uliza watu huyu ni nani? Na huyu ni nani? Alafu useme James Gakuya, watasema huyu ni nani? James Gakuya ni mtu hata akitembea from Kasarani hadi CBD. Umejua watu watapatana yeye anamjua ni watu wangapi? 12. 12 peke yake. From Kasarani hadi CBD. Hadi mtu anataka hata ukiuliza huyu mzee ule.
Pia inasemekana Ruto ana consider mtu kama Joho kukuwa deputy wake ili kushika the Muslim community from the coast na northeastern.
Bwana Joho akikuwa running mate ya Ruto, hiyo ni akaanguka asubuhi kuliko jana.
Kwa nini? Kwa nini unacheka bwana?
Ndugu yangu, unacheza na Kenya.
Unacheka nini?
Ati Joho akue nini? Hebu kama hapa kina kwe ya nani?
Deputy President. Deputy President Ruto.
Ataanguka leo kuliko kesho.
Kwa nini?
Ama kuliko jana.
Waislamu ni wengi Kenya.
Waislamu ni wengi. Sawa, wampe. Hawampe. Wajaribu. Wamlete kama litmus paper. Kama itaturn blue.
Na pia Wajaluo watamsupport.
Jaluo gani? Hakuna mtu akona kabila kama Jaluo. Sikudanganya, I'm telling the truth. Bwana Jaluo wajaribu kupea si nani? Joe running mate. Mwenye Jaluo atasema nini? Kabila ya Joe ni nani? Joe ako na kabila yake ngapi? Wanapiganga kura. Utasikia Waarabu wanapiganga kura. Joe ataanguka. Joe ataanguka, Ruto ataanguka na Joe kuliko vile Ruto ataanguka na Gladys Wanga. Haki ya Mungu. Ruto ataanguka na Joe kuliko vile ataanguka na Gladys Wanga. Na Ruto ataanguka akichukua Joe kama running mate kuliko vile angeanguka na Gladys Wanga kama running mate. Na ataanguka na Oburu Odinga kama running mate kuliko vile angeanguka na Joe kama running mate. Na ataanguka na Kindiki kama running mate kuliko vile angeanguka na nani na Oburu Odinga kama running mate. Ataanguka na Kindiki kama running mate kuliko vile angeanguka na Gladys Wanga kama running mate. Mark my word. Ruto running mate ajui anatoa wapi? Ajui. Ajui.
Na akiapproach mtu kama Sifuna ama Babu Owino, unadhani inaweza kuwaje?
Au akichukua Babu ameharibu future yake. Akichukua Sifuna unit future yake imeenda. Unaona hao wengine hawana future. Hawana future. Sasa future ya Joe unaweza compare na Babu Owino. Na future ya Babu ya Joe unaweza compare na ya Sifuna. Future ya Gladys Wanga unaweza compare ya Fina, ya Sifuna. Na future ya Oburu Odinga unaweza compare na ya Sifuna. Ah bwana, sometimes wewe pia unauliza swali zingine baba ndugu yangu, lakini let us proceed to.
Linda Mwananchi inaitwa The People's NDC. Itafanyika the same day na ya ODM. Hii siku Winnie akiattend hiyo ya ODM.
Ya Linda Ground huko.
Alafu nyinyi mfanye yenu ya The People's NDC ikuwe na kina Sifuna kina Babu. Unadhani the outcome itakuwa ni nini?
Ni wewe. Outcome ni wewe. Outcome ni wewe na mimi. Kwani si ndio wananchi? Umenipata? Si ndio what?
Wananchi.
Wale watu wakuna, wale wanaenda kufanya NDC ya tumbo. Ile ni ya tumbo. Wacha tungoje basi gani itajaa. Tutaona result. Tuombe Mungu tufike hiyo siku. Next week tarehe 27 tutaangalia NDC moja Nairobi, NDC moja Mombasa, tutaangalia na tutaona.
Okay.
Na nataka kumwambia Winnie. Winnie aungana na kina Babu Owino na Sifuna. Asijaribu kwenda kwa NDC ya Mombasa. Sikudanganyi. Wale wote wanaenda Mombasa, kuna mtu anataka kusimama hapa Nairobi. Gladys Wanga nyumbani. Simba Arati nyumbani. Abdul Somar Mombasa. Na anataka kusimama. Wanataka kumweka kwa mtego. Atalia mbaya sana. Atalia mbaya sana.